Yes, kijana nani? Kijana anatembea, niko ndani. Na leo nimekuja kuambia hapa hivi jamaa, hii serikali yetu kuambia ukweli. Ukweli na ukweli mtupu. Nyi wa Kenya huwa tunabebwa aje? Hii serikali ilisema ni hustler na mama mboga na watu wa chini. Lakini mtu wa chini akipatikana na shida hawajitokezi kuisaidia. Wanataka kusaidia watu ambao wako navyo. Imagine leo kwa matanga ya Betty Bayo, Deputy President akatoa milioni 5 ati ya kusaidia hiyo familia. Na akasema tena rais amesema anatoa milioni 5 ya kusaidia hawa watoto wasome. Na imagine kuna mtu ambaye anang'ang'ana na mtoto wake mgonjwa pale, anaitwa Mama Gift. Anahitaji tu pesa kidogo wapelekee mtoto wake India, lakini hapo serikali haiko. Wameachia ma TikTokers na watu fulani wang'ang'ane wapeleke huyo mama India na mtoto wake, lakini serikali iko na pesa ya kupatia matajiri. Wacha nikuulize, kwani Pastor Kanyari anakosa kusomesha watoto wake? Pastor Kanyari ana pesa ngapi? Ako na pesa ngapi ya kusomesha watoto yake? Ndio serikali iseme ati inatoa milioni 5 ya kusomesha watoto ya Kanyari. Tuambizane ukweli hapa. Ni pesa ngapi yenye familia ya Kanyari iko nayo? Hakuna haja ya kubeba ufala ati kwa sababu umeenda kumepata crowd iko hapo, umati iko pale, ndio unasema ati mimi kama deputy president nitatoa milioni 5. Rais amesema atatoa milioni 5. Nataka kama mnataka kusaidia, nataka msaidie Mama Gift, msaidie wale wa Kenya ambao wanahitaji usaidizi. Kumbavu nyinyi.